Ni ligi kuu nchini Kenya, raundi ya 30. KCB wana benki The Bankers dhidi ya The Glamour Boys. Hawa ni Shabana Tore Bobe. Itabiri wa hali ya hewa tayari wamefanya ya kwao, wakiingia dimbani kwa ubora wao. Wageni kwa salimu wenyeji wa mchezo, wengine watakuwa wanajuana na kikosi chake Patrick Odhiambo, mabadiliko matatu kiwa amefanya ndani ya kikosi chake Joshua Nyatini. Waamuzi wa mchezo wa leo Pilato wakati Yasin Badir. Kwa upande wa kocha Peter Okidi PO, mfumo wa 4-3-3, mabadiliko ni matatu. Kwa upande wa kocha Patrick Odhiambo Luowo, kocha Peter Okidi PO, Kidi on the wheels, yupo vizuri. Badir Yasin na papo hapo, karibu sana ndani ya ligi kuu nchini Kenya, karibu sana Machakos, wakafungwa goli. Ameupiga kofi uzuri, amepangua Mulili. Hanif Makale Wesonga cheza na Danson Chetambe, 1-2 ile inaishia kwa kipa Maxwell Mulili Muchesia. Analeta ndani tena, drive nzuri, super left Mokaya, bado upo Marco Duor, amepanda mpaka ndani ya box. Darius mekataa Nation Wekesa kwenda kujibu sasa 2v1 ile. Patrick Otieno ametoka langoni, Mulili. Ao Mulili, good timing, clean tackle yake Maxwell Mulili. Ilikuwa ni counter attack nzuri walifanya kwenda kujibu. Patrick Otieno dhidi ya Mulili, clean tackle na timing nzuri kwenda kucheza mpira Mulili Muchesia. Keeper sweeper Mulili watobo uzuri, Michira Migiro bado, Michira Migiro ananyaka anautema bado, Oscar Juma ile, lakini anadaka Boniface Munyasa. Amepisha kuchezea nafasi za ndani, alikubali chobo ile Faraja Odenyi. Shuti lake Brian Michira Migiro aliudaka, lakini baadaye akawachilia Boniface Munyasa. Alikuja vibaya akapepea Faraja Odenyi, akaicheza Brian Michira Migiro, akatapatapa, lakini mwishowe Brian Michira Migiro amechengi, imekubali Oscar Juma alimchezea na kumtengea uzuri Oscar Juma. Napambana bado Patrick Otieno analeta Joshua Nyatini, no, anaitaka Michira, analeta Msaga, anadaka Boniface Munyasa. Momentum wanayo sasa wanashabana. Mbadiliko, beki anachenga bana. Umedunda Patrick Otieno, amechezewa Joshua Nyatini, anaokoa tena Mulili. Imekubali Hanif Wesonga, leta ndani tena, wawili ndani ya box. Lazima boreshe marking yao vijana wa Shabana. Ulidunda akaleta peke yake Joshua Nyatini, alicontrol na kulia na kupiga na kushoto, lakini alikuwa macho langoni kule, kwa jicho la mwewe akaokoa. Naye Badir Yasin kama amenisikiza hivi anazimaliza 45 na moja ile ya nyongeza. Mgomba kama kawaida, imekuwa ni kama ibada kwa ishara ya mkono. Nasi tupo tayari, karibuni tena kwa kipindi cha Lala Salama, kipindi cha Lala kwa mkono wa buriani. Bado wana benki KCB bila, vijana wa Shabana the Glamour Boys bila. Kumbuka mechi tatu zinachezwa wakati kama huu. Hanif Wesonga leta ndani, tayari umevuka, anakoana naye Hanif, amepita Msaga, ametegwa Omundi, wanapata ikabu Shabana. Mbaraki Jairus Msaga napangua Boniface Munyasa lake Jairus Msaga, mashuti ya kuua, amebarikiwa nguvu mguuni, ameondoka Brian Michira Migiro. Michi amechenga wa pili, amechezewa foul ile, huenda tukapata alama, huenda tukaondoka na zote tatu, lakini alipita tu pale. Ameachiwa M16 Justin Nyang'wara, anapangua tena Boniface Munyasa, mtipige tena, alichonga uzuri Justin Omwando Nyang'wara.
Austin Musa Udongo leo amekabwa kweli kweli, pasi imefika, anaicheza Keith Mbali the Magician. Lateral ni Shabana, anawafuta machozi wana Shabana baada ya kuipoteza Nyanza Derby. Ameenjoy William Muluya Kanu, shuti la chini kwa chini, kimo cha panya. Aliandaliwa Brian Michira Migiro, akamgusia tu Keith Mbali the Magician. Shuti lile alijinyoosha Boniface Munyasa, lakini wapi, alikuwa ameokoa sana. Shabana goli moja, vibe imeanza kupanda sasa. Ni kama baba kwa mtoto, analeta Tyron Kariuki, amekataa. Danson Kiprona amechambua wa kwanza, anakataa Justin Omwando. Msaga msaga, anafanana kweli. Yule wanamuita Olunga, huyu sijui wanamuitaje. Morris Owino. Morris naye sasa atakuwa anachukua muda wake kuibiaibia muda tu. Alipambana Disemba Kisaka, lakini Morris Owino Joang mlinzi haikuweza kufika. Na wakati huo huo Shabana the Glamour Boys waliolia mechi yao ya mwisho sasa wanacheka. Imemalizika kutoka uga wa Kenyatta, kaunti ya Machakos. KCB bila, Shabana the Glamour Boys goli moja.